Marketing Agency.
Naam, na tukiachana na hayo, siku chache tu baada ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka humu nchini IEBC kulalamika kuhusu idadi ndogo ya wanaosajili kama wapiga kura kwenye baadhi ya miji, mji wa Kisumu ama viongozi katika mji wa Kisumu wametoa changamoto kwa tume hiyo kupeleka zoezi hilo eneo la mashinani ili wale wasio na uwezo wa kusafiri kufika vituo vya kuchukua kura wapate fursa ya kusajiliwa. Wakizungumza mjini Kisumu, washikadau wamesema hatua hiyo itasaidia kuongeza idadi ya wanaosajiliwa na vilevile kuwapa fursa watu wenye ulemavu kuhusishwa kwenye zoezi hilo kikamilifu. Haya yanajiri huku wito wa kutaka vijana haswa Gen Z wajisajili kuwa wapiga kura ukizidi kuongezeka humu nchini.
Wakati huo anaweka pale Central pia vile vile kusawazisha kupitia mkwaju wa penalti 15 mgongoni, ambaye bila shaka ni Omondi Lena. Ama mambo itakwenda namna gani? Anavuta kule, piga kichwa kinaitana ngome. Tuone mambo itakwenda namna gani hapa. Vuta.
I would also ask the IEBC to take the drives to the grassroots, because as of now, some of the youths don't even have fare to go to where they're stationed. So my appeal to the IEBC is to try and take the drives to the grassroots so that even those who are disadvantaged can get the chance to register as voters. But to the youths, your vote is your power, and that's the only way you can build a brighter future.